Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, si mnaikumbuka hiki? Hiki tulianza nacho na kama nilivyoeleza hapo awali ni kigorofa fulani ambacho tulikiotesha. Kilikuwa ni chumba tu cha kawaida, lakini tukaotesha kigorofa kwa juu ambacho juu kimepatikana chumba, jiko na choo. Lakini chini hapa kimepatikana kiframe ambacho ni hiki hapa pamoja na kichumba chake na jiko. Jiko liko kwa ndani, kwa maana kwamba hii ni frame, alafu kwenye mlango huu hapo kuna kwa ndani hapo kuna kijiko chake. Yani kwa maana kama ni mtu ambaye atakayekuwa anauza hichi kiduka atakiwa awe labda ni mama mwenye nyumba hii nyumba, kwa maana ya kwamba au baba mwenye nyumba mwenyewe, kwa maana anapika hapo hapa dukani, anakuja anafanya mambo yake. Sasa hilo sio lengo. Lengo ni kwamba kuna kaelimu nataka nikatoe, nikuonyeshe ndani na nikuonyeshe juu namna ambavyo tulivyosuka nondo zetu, na nitoe elimu kwa mafundi wenzangu pamoja na matajiri. Na kama kawaida yangu, hakikisha una comment hapo unasema yes sir. Sasa nikupeleke juu ukaone namna ya mifumo ambavyo tulivyoisuka nondo zetu, si unanielewa vizuri eh? Bwana, hapa ndo napanda juu sasa. Sasa huku ndo kuna elimu ya kutosha sana, kwa sababu hivi vitu bwana, sijui nikwambieje ndugu yangu, kwa sababu watu wengi sana waga wanafeli kwenye mifumo hii hapa hii. Umeona hii mifumo hii, watu wengi waga wanafeli, mafundi wengi waga wanafeli. Sasa mimi nimekuja kuwasanua kuanzia mafundi mpaka mabosi wenyewe. Mnatakiwa nini mjue namna gani ya kufanya kwenye masuala mazima ya ujenzi, kuokoa gharama, kufanya kitu quality, kufanya kitu the best. Hiyo ndo kazi yangu. Huku juu tushasuka nondo zetu. Umeona bwana, tushasuka nondo zetu, na kama nilivyoeleza kwamba umeona kidude hiki hapa, hiki kitapanda, ambacho hiki kipanda kinakuja baadaye kukaa tanki huko la maji. Lakini kwa level hii hapa kwa sasa hivi hiki ni choo, hapa kuna kijiko, alafu huku niliposimama mimi kuna chumba, alafu huku unapoona huku, hiyo ni tunaweza kusema ni konopi. Umeona bwana, konopi ambayo mtu anaweza inakuwa nje yani, lakini mtu anaweza akatembea kokote. Na hii ni balcony ya mbele, kwa maana hapa ni sehemu ambayo mtu anaweza kukaa akajidai na nini. Kwa hiyo nadhani mmenielewa. Hizi nondo tutakata kwa sababu zilirefushwa, zitakatwa sababu gorofa haiendelei, ndio hapo ilipoishia, ndio hapo hapo. Lakini kimepatikana kitu. Kwa hiyo wewe mdau wangu ambaye una kieneo kidogo, unahisi labda utakuwa kwenye uwezi kupata kitu, tumia vizuri eneo lako. Ardhi ni mali sana. Hichi kidude bajeti yake sio kubwa wala sio ndogo. Kwa mpambanaji wa kawaida inawezekana. Alafu uzuri ni kwamba unaweza ukawekeza nondo, ukawa unanunua nondo unaweka ndani kwako, unanunua nondo mbili, unanunua nondo tatu, sababu hapo kwenye nondo ndo kwenye jambo lote, na kwenye mibaobao, kwenye marini hapa. Lakini ukishafanya hivyo basi ujue umemaliza ujenzi huu. Ujenzi huu bwana ni nondo na haya mamarini, yani kwa kifupi hii formwork na haya manondo nondo ndo mtihani, lakini huko kwingine kote ni kawaida sana. Sasa hii ni elimu ambayo nakupa mimi hapa Mr House Decoration. Una kidude chako unataka kuotesha kigorofa chako, kijumba chako, unataka kupata kijumba cha juu. Hebu nicheki hapa sasa, kilichobakia bado kusuka nondo za juu ambazo ni sapoti. Baada ya hapo tuanze kumwaga jamvi, tukae muda fulani hivi, tutakuja tutoe hizi marini, alafu ndo mtanielewa kwamba nini wanamaanisha na wote mtasema yes sir. Bwana, namba zetu za simu ni 0659877756. Mimi naitwa Mr House Decoration. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.